Tumsifu Yesu Kristo, mwanafamilia wa Jerusalemu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni siku nyingine, siku ya tatu ya semina yetu, siku iliyompendeza Mungu mimi na wewe kuisikiliza semina hii, kutafakari makuu ya Mungu, kuona ukuu wa Mungu. Hivyo inatupasa kumshukuru Mungu kwa neema na kibali chake. Ashangiliwe Mungu, atukuzwe Mungu. Ninawashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipiga simu kwa ajili ya kutoa pongezi na shukrani kwa ajili ya semina inayoendelea. Naamini Mungu anawabariki na kuwakumbusha baadhi ya mambo ambayo mlikuwa mmeyasahau au mambo mapya kwa wale ambao wanaoingia kwenye ndoa au wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Mungu awabariki sana. Basi tuanze semina yetu kwa kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya neema na kibali chako siku ya leo. Tunasema asante Mungu kwa ajili umekuwa nasi siku zote mbili, hata sasa tuko siku ya tatu ya semina yetu. Mungu tunakushukuru kwa jinsi ya pekee, maana wewe ni Mungu mwaminifu kwetu na ni Mungu usiyeshindwa. Tunatamani Mungu kukutana nawe katika ndoa zetu, ukituhudumia sawasawa na mpango wako na sawasawa na ulivyoanzisha ndoa wewe peke yako. Mungu kawe mhusika mkuu, asiwe ni binadamu bali wewe peke yako. Tunakurudishia sifa, enzi na utukufu, maana unastahili Mungu wetu. Amina, amina, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana mpendwa na Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi tunaendelea na semina yetu leo, ikiwa ni siku ya tatu, mtakuwa nami Mtumishi Dani. Kwa siku ya jana tulipitia mambo mengi mazuri, tukaona sifa ya baba, sifa ya mama, sifa ya mtoto na mambo mengine yaliyokuwa mazuri. Basi bila kupoteza muda, naomba leo tuendelee na semina yetu. Na leo tutapitia tena mambo mengine kadhaa, tukiangalia ni kitu gani ambacho Mungu anasema nasi kwa jinsi hii ya ndoa. Leo tutaanza kuangalia uzazi wa mpango katika ndoa. Uzazi wa mpango katika ndoa. Tujue nini maana ya uzazi wa mpango. Uzazi wa mpango ni uamuzi wa mtu binafsi au watu wawili walioona kufikia, waliooana na waliofikia umri wa kuzaa. Ni mpango na uamuzi wa mtu binafsi au watu wawili waliooana na waliofikia umri wa kuzaa. Wanapanga wawe na watoto wangapi, lini kuwapata watoto wao. Wanapanga wawe na watoto wangapi, lini kuwapata watoto wao. Basi hiyo ndiyo maana halisi ya uzazi wa mpango. Hebu tuone kwanza umuhimu wa uzazi wa mpango kabla tujazungumzia mambo mengine. Tujue kwanza ule umuhimu wa uzazi wa mpango kabla tujazungumzia mambo mengine. Jambo la kwanza linaloleta umuhimu kwa uzazi wa mpango ni kuwezesha wazazi kuzaa watoto wakati wanapohitaji na sio kwa bahati mbaya. Naomba nirudie tena. Ni kuwawezesha wazazi kuzaa watoto wanaowahitaji na sio kwa bahati mbaya. Huo ndio umuhimu wa kwanza. Umuhimu wa pili ni kuinua hali ya familia kiafya, kiuchumi, pia kuwawezesha wazazi kuzaa watoto wakati unaofaa katika umri unaohitajika kuzaa, kuepuka matatizo ya ndoa za utotoni. Kuinua hali ya familia kiafya na kiuchumi, pia kuwawezesha wazazi kuzaa watoto wakati unaofaa, wakati wa umri unaofaa, ili kuepusha matatizo yanayotokana na umri wa kuzaa utotoni au yanayotokana na uzazi. Hiyo ni sifa nyingine ambayo inayotuwezesha tujue nini maana au umuhimu wa faida hiyo Ya uzazi wa mpango. Hebu kwa faida hizo mbili tuone basi ni faida gani ambayo atapata mama kama atakuwa anatumia uzazi huu wa mpango. Ni faida gani atakayokuwa anapata mama kama atakuwa anatumia uzazi huu wa mpango? Tunaona nafasi ya kwanza kabisa, mama atapata nafasi ya kuhudumia familia yake akiwa pamoja na mumewe. Faida ya kuwa na uzazi wa mpango ni faida ya mama atapata nafasi ya kuhudumia familia yake akiwa pamoja na mumewe. Faida nyingine, mama atapata nafasi ya kujiendeleza kimaisha na kuongeza pato la familia. Mama atapata nafasi nzuri ya kujiendeleza kimaisha na kuongeza pato la familia. Ndiyo faida nyingine ya uzazi wa mpango. Na faida nyingine tunaona mama atapata nafasi nzuri ya kumnyonyesha mtoto kwa muda mrefu, hivyo kuwapa watoto nafasi na upendo wa kutosha. Mama atapata nafasi nzuri ya kunyonyesha mtoto na kwa muda mrefu, hivyo atapata nafasi ya kuwanyonyesha watoto kwa muda mrefu na kuwaonyesha upendo wa kutosha. Hizo ni faida zilizoko kwa mama kwa upande wa uzazi wa mpango. Hebu tuone faida nyingine kwa upande basi kwa baba. Baba atakuwa anapata kitu gani kwa wanaotumia uzazi huu wa mpango? Kwanza kabisa, baba atapata fursa ya kushirikiana na mama katika masuala ya kifamilia. Baba atapata nafasi ya kushirikiana na mama katika masuala ya kifamilia. Sifa nyingine au lengo lingine la kutumia uzazi wa mpango ni itakuwa ni rahisi kwake kutimiza mahitaji yake ya kifamilia. Kwa upande wa baba, ataweza kuyatimiza vizuri mahitaji yake ya kifamilia. Kwa upande wa baba pia ataweza kujiendeleza kimaisha na kiuchumi. Ataweza kujiendeleza kimaisha na kiuchumi. Hii ni kwa upande wa baba. Sifa nyingine kwa upande au faida nyingine kwa upande wa baba kwa anayetumia uzazi wa mpango, atakuwa na afya njema. Baba huyu atakuwa na afya njema. Unaona kabisa baba atakuwa na afya njema. Alafu sifa nyingine ya huyu baba, atakuwa na muda wa kukaa na watoto na kuwafahamu zaidi na kufurahiana na watoto. Unaona faida nyingine ya uzazi wa mpango ni kwamba baba atakuwa na muda wa kukaa na watoto na kuwafahamu vizuri na kufurahiana na watoto. Hizo ndio faida za uzazi wa mpango. Basi hebu tuzijue ni njia zipi zinazotumika katika uzazi wa mpango. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Basi hebu tuone ni njia zipi ambazo zitatumika katika hali kama hiyo. Katika makabila mengi kuna watu wanaoenda kwa kadiri ya mila na desturi zao, lakini tunaona njia za jadi za uzazi wa mpango zinavyokwenda. Hebu tuone kwanza njia ya kwanza ya uzazi wa mpango. Tuone njia ya kwanza ya uzazi wa mpango inakuwaje. Njia ya kwanza ya uzazi wa mpango kwa makabila mengi au njia zile za jadi inaonyesha inavyokuwa. Njia hizi za kijadi zinatumika kwa mpango ni kama zifuatavyo. Njia zile za kijadi zinazotumika ni kama ifuatavyo. Njia ya kwanza ni kuto kusogeleana baada ya mama kujifungua au wakati wa kunyonyesha. Mama akiwa ananyonyesha hauruhusiwi wewe baba kumsogelea au kuwa karibu yake wakati wa nini ananyonyesha. Hiyo ni njia ya kwanza ya kijadi ambayo ni njia nzuri sana katika hali ile ya njia za asili au za kijadi kwa uzazi wa mpango.
Na njia nyingine ya jadi ambayo ilikuwa inatumika zamani lakini kwa sasa haipo. Ilikuwa inatumika zamani ila kwa sasa haipo. Ilikuwa ni ndoa ya wake wengi. Mama akishajifungua basi baba anahama kwa mama, anaenda kwa mama mwingine ambaye hajajifungua, lakini kwa sasa haipo wala haihitajiki kwa sisi wa Kristo. Hiyo itakuwa ni dhambi, lakini tunaona tuifundishe ilikuwa hivyo. Na njia nyingine zilizokuwa zinatumika kwa uzazi wa asili au wa jadi ilikuwa ninasema ni kutumika kwa siku salama. Kama mama hana shida yoyote, basi mnatumika kwa siku salama, yaani tendo la ndoa linafanyika kwa siku iliyo salama. Na kitu kingine ilikuwa inatumika njia ya jadi, na hii inatumika pia kwa baadhi ya wanafamilia. Ilikuwa ni kukatisha mshindo wakati wa kitendo cha ndoa. Kabla ya kufikia ile tendo, basi unakatisha mshindo. Ilikuwa ni njia nyingine ambayo ni ya jadi au njia ya asili ilikuwa inatumika. Na njia nyingine ilikuwa inatumika, zilikuwa zinatumika dawa za asili za kunywa au kufunga kiunoni. Zilikuwa zinatumika dawa za asili za kunywa au kufunga kiunoni. Basi tunaona hapo ni njia gani zilizokuwa zina nini zinatumika. Basi kwa njia hizo nafikiri tunaendelea kuelewana vizuri na tunapata wajibu mzuri katika hali ile ya sisi wanandoa tunatambua ni njia gani za kutumika. Na kuna baadhi ya njia hizi zilikuwa ni nzuri sana na hata sasa ni nzuri, yaani kutokusogeleana mama akiwa amejifungua au wakati wa kunyonyesha, au mama akiwa siku zake za hatari, basi mnakuwa hamsogeleani kabisa. Hii inakuwa ni salama na ni nzuri. Na njia nyingine ambazo zinatumika mpaka sasa za uzazi wa mpango ni njia ile ya kutumika kwa siku salama, kutumika kwa siku salama. Hiyo ni nani ya kwanza ya njia ya asili ya jadi ya uzazi wa mpango. Lakini njia nyingine zilizotumika ambazo zilikuwa hazifai, njia nyingine zilizotumika ambazo zilikuwa hazifai kwa upande wa njia za jadi au za asili, ilikuwa hiyo mfano hiyo ya wake wengi ilikuwa ni njia mbaya, hiyo ilikuwa haifai kabisa kuiga, kwa sababu ilikuwa inaleta uchumi mbaya na kuleta mafarakano na machukizo na chuki mbalimbali katika ndoa. Basi na njia nyingine ilikuwa ambayo ilikuwa inatumika ya jadi kwa kipindi hiyo, ilikuwa inatumika ni kukatisha kitendo cha ndoa kabla ya kufikia mshindo, nayo ilikuwa ni mbaya, haifai kabisa. Hiyo pia ni njia ambayo sio nzuri. Basi tunaona pia kutumia njia nyingine ilikuwa inatumika ambayo ni mbaya, ilikuwa ni kutumia madawa ya jadi. Madawa haya wakati mwingine yalikuwa yanamsababisha mama anatoka na damu nyingi sana, hivyo pia ilikuwa ni njia ambayo sio nzuri, ilikuwa njia ambayo sio nzuri. Lakini sasa hebu tujifunze njia nyingine ambazo tunazitumia sisi, tunasema ni salama. Tunasemaje ni salama, lakini sio salama kabisa, lakini sio salama kabisa. Tunaziita nyota ya kijani au njia za kisasa za uzazi wa mpango tunavyoziita. Tunaziita njia za kisasa za uzazi wa mpango. Ikiwa njia ya kwanza inasema ni ile njia za maumbile. Njia ya kwanza ikiwa inasema ni njia za maumbile, na njia nyingine ikiwa ni njia ya inayotumika kama njia za vizuizi zinazodhoofisha mbegu, njia za vizuizi zinazodhoofisha mbegu. Tukiona njia nyingine za kisasa ambazo tunazitumia ni kumeza vidonge, tutaona vyote alafu tutazichambua polepole. Alafu njia nyingine ilikuwa ni kuchoma sindano za kisasa tunazotumia sasa na tunaona ni nzuri, lakini Sio nzuri na kanisa halizitaki hizi kabisa. Kwa Wakristo hizi zinapigwa marufuku kabisa. Njia nyingine inaonekana hapa ni kutumia njiti. Njia nyingine ni kutumia njiti, na njia nyingine ni kitanzi. Njia nyingine ni kitanzi, na njia nyingine tunayoiona ni ile inayosema kufunga uzazi. Kufunga uzazi ndio njia hizo za kisasa ambazo akina dada au akina mama wanaziona ni salama katika maisha ya ndoa, lakini njia hizi za mpango sio nzuri, zina madhara makubwa. Basi hebu tuone njia moja moja. Hebu tuone kwanza njia ya kumeza vidonge na madhara yake. Njia ya kumeza vidonge na madhara yake. Kwa wewe dada au mwanamama unayetumia njia ya kumeza vidonge, madhara yake ni haya, na utanithibitishia, natamani mnithibitishie kwa kupiga simu. Pigeni simu niambieni kama nadanganya ama ni kweli, maana hivi tunavyosema hapa tumepata uthibitisho kwa daktari, ni mafundisho sahihi, ni semina sahihi ambayo tumepata mafundisho kutoka kwa daktari. Tuone madhara ya huyu mtu anayemeza vidonge. Madhara yake ya kwanza, anakuwa ni mtu wa kichefuchefu muda mwingi, sio kila siku, muda mwingi anakuwa na hali ya kichefuchefu. Na madhara mengine anayopata huyu anayetumia vidonge, anakuwa ni mtu mwenye maumivu ya kichwa mara kwa mara, mwenye maumivu ya kichwa mara kwa mara, sio kila siku, lakini huwa yanatokea mara kwa mara. Na mtu huyu huyu anayetumia vidonge, madhara nyingine ana nini? Ni kujaa kwa matiti. Matiti yake yanakuwa yamejaa sana, matiti yake yanakuwa yamejaa sana, hivyo anahisi kuumwa, anakosa amani. Ni madhara hayo. Njia nyingine ni kutoka na matone ya damu ukeni kabla ya siku za hedhi. Yaani damu inatoka toka tu pasipokuwa na mpango maalum kwa wewe unayetumia vidonge. Kutokwa na matone ya damu, matone matone ya damu ukeni kabla ya siku za hedhi. Hiyo inaonekana kabisa na watatuthibitishia baadhi yenu. Njia nyingine ni kusababisha ugonjwa wa shinikizo la damu kwa baadhi ya wanawake. Wanawake wengi wanaenda kujichukulia magonjwa mazito kabisa kama ugonjwa huu wa shinikizo la damu, ndiyo madhara unayopata. Na madhara mengine kwa huyu anayetumia vidonge, kusababisha ugonjwa wa moyo. Hivi vidonge vinaenda kuweka sumu mwilini ambayo inasababisha nini? Ugonjwa wa moyo. Sasa mimi sijui kwako wewe dada au kwako wewe mama ambaye utaenda kutumia au unaendelea kutumia vidonge, kuanzia leo mimi nakushauri kutokana na madhara niliyokuambia, achana nayo, tumia njia za asili. Haya, tuone madhara mengine ya ile hali ya nini, ya kukosa hamu, ile madhara mengine ya sindano. Madhara mengine ya sindano ni kuchoma sindano wakati ule ambao kuchoma sindano wakati ule, kuchoma hii madhara ya kuchoma sindano naona kwanza ni kukosa hamu ya kuwa na mwenzi wako. Madhara yale ya kuchoma sindano, dhara la kwanza unalolipata ni kukosa hamu ya kuwa na mwenzi wako. Hivyo hapo unakuwa hauwezi ukawa sahihi au huwezi ukawa na mwenzi wako kwa sababu tu umefanyaje, umechoma sindano. Basi madhara mengine tunayoyaona ni kuchelewa kupata mimba. Unachelewa kupata mimba au kutopata mimba kabisa baada ya kuacha kuchoma sindano. Kwa hiyo sindano ni mbaya sana na ina madhara mabaya sana. Ni unachelewa kupata mimba au kutokupata mimba kabisa baada ya kuacha kuchoma sindano. Hivyo pia ni njia ambayo inakushauri usifanyaje, usinani kabisa, usiweze kuwa au kuendelea na kutumia hali kama hiyo. Kwa hiyo unashauriwa usitumie kabisa sindano. Basi kwa hali nyingine ambayo inakuonyesha unakuwa umekosa raha au kusononeka, unakuwa na msongo mkubwa wa mawazo.
Unakuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Hii inakupelekea wewe sasa kama baba au mama wa familia kutoweza kujikimu vizuri katika yale mahitaji yako, au unakuwa yani katika hali mbaya. Haya ni madhara ya kuchoma sindano, ni madhara ya kuchoma sindano. Basi tumeona madhara haya ya kuchoma sindano au madhara haya ya kuchoma sindano ni kuwa na maumivu pia makali ya kichwa. Tunakuwa na nini? Maumivu makali ya kichwa. Hivyo wewe kama mwanampendwa au mwanafamilia lazima ujue madhara haya yanakuwa ni mabaya sana katika hali yako hiyo ya kutumia vitu kama hivyo. Na kitu kingine pia unakuwa na maumivu makali ya tumbo. Maumivu makali ya tumbo. Unakuwa na nini? Maumivu makali ya tumbo. Kama unakuwa na maumivu makali ya tumbo, inakufaa sasa ufanyeje? Ni kuachana na hayo na kutumia njia zile za asili zilizo nzuri. Tunaona madhara mengine ni katika hiyo, hii yalikuwa ni madhara haya ya kutumia sindano. Tuone madhara ya vijiti. Vijiti vina madhara gani? Kwanza kabisa tunaona ni maumivu makali kilikowekwa kipandikizi au kijiti. Maumivu makali kilipowekwa kipandikizi au kile kijiti. Na kitu kingine tumeona ni kutokwa na damu au kusikia ganzi sehemu iliyowekwa kipandikizi. Kutokwa na damu au kusikia ganzi sehemu iliyowekwa kipandikizi. Hiyo tunaiona kabisa, na wadada wengi wanateseka kwa hali ya kutumia vijiti. Na hali nyingine pia tunaona ni kutokwa na damu nyingi ukeni. Unatokwa na damu nyingi ukeni wakati ule wa hedhi basi, na unatokwa na damu nyingi ukeni. Na tunaona pia mvurugiko wa siku zako za hedhi. Madhara ya kutumia vijiti ni unapata pia mvurugiko wa siku zako za hedhi. Hapo unaona kabisa sasa hapo ni kitu gani hicho kwa upande wa kutumia madhara, kutumia vijiti, madhara hayo yalivyo mabaya. Na kitu kingine ni mapigo ya moyo yanakuwa ni ya juu sana, unakuwa ni mtu unahisi kama moyo haujakaa vizuri kwa kutumia vijiti, madhara hayo. Basi tunaona madhara mengine ni kuwa na nini? Ni kuwa na maumivu ya kichwa mara kwa mara. Unakuwa wewe ni wa kuumwa kichwa mno mara kwa mara. Inakuwa hali kama hiyo, ndio unakuwa ni mtu wa maumivu ya kichwa mara kwa mara. Hebu tuone madhara ya kitanzi. Madhara ya kutumia kitanzi. Madhara yake inakuwa ni kuumwa na tumbo na kutokwa na damu wakati wa kujamiana. Cha kwanza utakuwa unaumwa na tumbo, na cha pili utakuwa unatokwa na damu wakati wa kujamiana. Sasa wewe kama unajipenda afya yako, achana na vitu kama hivyo. Kama unaipenda afya yako, vitu hivi havifai wala sio vizuri. Na madhara mengine ya kitanzi tunaona ni kutokwa na damu nyingi wakati wa hedhi. Ina maana unahitajika kutoka damu nyingi kuliko ile iliyokuwa inatoka mwanzo kipindi cha hedhi. Hiyo ni madhara makubwa sana, ni madhara makubwa sana, madhara makubwa kwa kweli. Madhara mengine tunaona ni kutojisikia vizuri na kuwa na homa mara kwa mara. Ukiwa unatumia na kitanzi, basi unapata madhara ya kuwa na homa, kutojisikia vizuri na kuwa na homa mara kwa mara. Madhara mengine utakuwa ni mtu wa kuhisi baridi, unakuwa unahisi baridi hata wakati wa joto, wewe unakuwa ukihisi baridi. Madhara mengine tunaona ni kutopata ujauzito.
Kutokupata ujauzito. Na dhara ambalo liko ni baya zaidi kwa kutumia kitanzi, kupata ujauzito bila kujua umeupataje. Madhara ya kitanzi hayo ni kupata ujauzito bila kujua umeupataje. Basi tunaona pia kuna baadhi ya wanaume wanatumia njia za asili au njia za uzazi wa mpango. Hebu tuone ni njia gani wanaume wanazotumia kwa upande wa wanaume. Hii inatumika kama kufunga uzazi. Inaitwa njia ya kufunga uzazi kwa upande wa wanaume. Kwa njia hii ya kufunga uzazi inakusababisha wewe mwanaume kwanza kupata maumivu makali. Unakuwa na hali ile ya kupata maumivu makali. Na ukiwa umefunga kizazi we mwanaume unapata usaha katika sehemu zako za siri, unatokwa na matone ya usaha katika sehemu zako za siri pale walipopasua wakafunga zile mirija, pale walipopasua na kufunga ile mirija panaanza kutokwa usaha. Unaona madhara yalivyo mabaya sasa kwa kutumia njia ambazo tunasema ni salama lakini sio salama. Na kwa upande wa mwanamke ambaye anafunga kizazi kabisa, tunaona anakuwa ni mtu wa maumivu makali. Na yeye pia anakuwa ni mtu wa maumivu makali, anatokwa na damu nyingi, kidonda pia kinachelewa kupona, kuchelewa kupona kwa kidonda chake. Na kitu kingine anachokipata tunaona pia anakuwa katika hali ile ya homa, anakuwa ni mtu wa kuuma, anapata homa kali, homa kali sana. Hivyo inamsababishia au inasababisha yeye asiende katika hali ile iliyo nzuri. Sasa hapo jiulize wewe kuwa kama ukifanya vitu kama hivyo inakuwaje au yatakuwaje au itakuwa vipi? Ujiulize mwenyewe kisha ujipatie jibu, hali hii itakuwaje. Jambo lingine ambalo tunaenda kujifunza au njia nyingine tunaenda kujifunza ni kwamba njia zile za asili au za jadi zina faida gani? Faida gani kwa njia za asili? Hebu tuone faida zake kama tusipotumia. Sasa kabla tujaingia faida za njia za asili, ni kushauri tu mwanampendwa, mwanafamilia, usitumie kabisa njia hizi kwa sababu sio njia nzuri. Usitumie kabisa njia hizo kwa sababu sio njia nzuri na sio mpango wa Mungu, kwa sababu njia zote hizi nilizokutajia ni njia zinazotumika kwa ajili ya kufanya uuaji, kwa sababu utakapotumia njia hizo, mtakapofanya kitendo, utakapokuta lile yai linapotengenezwa linafanya kuuliwa mara moja, lisiweze kukutana na mbegu yoyote ya kiume. Hivyo inakuwa imesababisha madhara makubwa. Linakuwa limesababisha nini? Madhara makubwa. Sasa we kama unataka kupata madhara makubwa au iwe vipi, basi we tumia, lakini kwa mpango wa Mungu na wana wasikivu wa Mungu, naamini hawatatumia tena njia hizi, wanaenda kuachana nazo, wataenda kutumia njia zile zilizo nzuri. Na hebu tuone basi ni njia gani au ni faida gani tunazozipata katika njia za asili. Kwanza, katika njia ya asili tunazozitumia hatuhitaji upasuaji, hatuhitaji upasuaji. Tunaona pia njia za asili hazina madhara yoyote. Njia za asili hazina madhara yoyote. Tunaona pia njia za asili husaidia kuimarisha unyumba. Njia za asili husaidia kuimarisha unyumba. Basi tunaona kuwa tunashauriwa sisi kama Wakristo tutumie njia zilizo za asili, ndio njia nzuri na njia ambazo zinatuwezesha. Na njia nzuri iliyo ya asili pia ni ile ya kutumia kalenda, kwa siku zinazofaa, zile siku zisizofaa, basi kwa wanandoa mnashauriwa muwe na kiasi, muwe na utulivu. Pia kutotumia njia siku zile ambazo hazifai, kutumia kalenda. Nafikiri wengi wenu mmepata elimu ya kalenda, au kama hujapata elimu ya kalenda unaweza ukapata kwa mtaalamu yoyote wa afya, ukamwambia nataka njia ya kalenda. Hata kwa wachungaji wetu au watumishi wetu wa kanisani wanazijua njia hizi za asili vizuri, na watawafundisha vizuri jinsi gani ya kuzitumia njia hizi za asili. Watawafundisha ni jinsi gani ya kuzitumia njia hizi za asili. Hivyo wewe kama mwana mpendwa na mwana familia ambaye unatamani maisha yaliyo mazuri, basi ni vizuri ukatumia njia hizo, zitakuwa ni nzuri sana na zitakuwa hazina madhara yoyote kwa upande wako wewe mwanafamilia. Baada ya kujifunza mambo hayo, hebu tujue basi ni wakati gani wa kutumia ndoa. Tumewafundisha njia hizo za uzazi wa mpango, lakini sasa tujue ni wakati gani unafaa kwa kutumia ndoa. Kuna nyakati mbalimbali, lakini ni wakati gani sasa usiofaa. Tuanze kwa zile nyakati ambazo hazifai au sio wakati usiofaa kutumia ndoa. Nyakati ambao haufai kabisa na unashauriwa na wataalamu kuwa ni wakati ule katika hali ya ulevi. Mtu mlevi mara nyingi hufanana na mnyama asiye na akili. Naomba niseme tena, nirudie tena. Wakati usiofaa kutumia ndoa, wakati usiofaa kutumia ndoa, wakati ukiwa mlevi, katika wakati wa ulevi. Mtu mlevi mara nyingi hufanana na mnyama asiye na akili. Hawezi kutumia busara kudai haki ya ndoa. Madaktari wengi na mababa wa kanisa wanashauri kuwa wakati huu usitumike kabisa, kwa kuwa mama akipata mimba katika hali ya ulevi yeye mwenyewe au mumewe, kwa kawaida huzaa mtoto asiyekuwa na akili. Umeona hiyo hali hiyo, mtoto anayezaliwa hapo anazaliwa hana akili vizuri, au anakuwa na hali ile ya utindio wa ubongo. Hivyo kwa nyinyi wanandoa mnashauriwa wakati wa ulevi msitumie kabisa viungo vyenu, mpumzike tu, na ni ushauri ulio mzuri. Kwa kawaida tunaona mtoto si vema akawa katika hali ile ya kuwa katika akili kama hivyo, kutokuwa na hali nzuri, yani kuwa na utindio wa ubongo. Au wakati wa ulevi unatumia kitendo hichi mbele ya watoto. Unaona, pia mtu aliyelewa hawezi kujua kama ni tarehe zinazofaa au zisizofaa, hivyo kupatikana kwa mimba zisizotarajiwa, kupatikana kwa mimba zisizotarajiwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuepuka hiyo. Na mambo mengine, kuna wazazi wengine wakiwa wamelewa hawaelewi, hata mbele ya watoto wanakosea wake zao heshima, au kina mama wengine kwa upande wa wanawake wanakosea kina baba heshima, wanataka tendo la ndoa mbele ya watoto na watoto wanawasikia. Hivyo ni mbaya sana kwa sisi wanandoa. Hivyo ni wakati usiofaa kabisa, wakati tukiwa walevi tusitumie tendo la ndoa. Wakati mwingine usiofaa ni katika hali ya ugonjwa, ni katika hali ya ugonjwa. Kama mwana mmojawapo wa ndoa ni mgonjwa na ana haki kabisa ya kumwambia mwenzake, usubiri nitakapopona ndipo tutaendeleza mambo haya. Usubiri nitakapopona ndio tutaendeleza mambo haya. Na wewe uwe mvumilivu na kiasi, umsubiri mwenzako apone. Sio mwenzako anaumwa na wewe unamhitaji. Tendo lile ni la furaha, tendo hili ni takatifu, hivyo linatutaka wote tuwe katika hali ile iliyo nzuri, hali ya uelewano, hali ya furaha. Kama mwenzako anaumwa, hapo hakuna furaha. Na katika hii hali ya ugonjwa, kuna magonjwa pia ambayo wanandoa unakuta amepata. Kama mwanandoa atakuwa na magonjwa yafuatayo, itabidi tendo la ndoa lisitishwe na daktari atawapa mwongozo.
Kama mwanandoa atakuwa katika magonjwa yafuatayo, itabidi tendo la ndoa lisitishwe kutokana na magonjwa yafuatayo. Kama mmoja wenu atakuwa na ugonjwa wa kisonono, kaswende, gonorea au pangusa, fangasi za ukeni, hii mnashauriwa na daktari mojawapo ya magonjwa haya niliyotaja: kisonono, kaswende, gonorea, pangusa au fangasi. Unashauriwa ndoa isitumike wakati huu mpaka pale atakapopona, ili kuilinda afya ya mwingine aweze kuwa vizuri, ili kuilinda afya ya mwingine iweze kuwa vizuri wakati wa ugonjwa. Magonjwa kama hayo, basi ukiona mwenzako anayo, ni vizuri mkaenda kwa daktari, na daktari atawashauri kabisa, kwa sasa msitumie ndoa kwa sababu ya magonjwa hayo. Basi hebu tuone, na kuna gonjwa ambao sijautaja hapo, lakini na nafikiri nao ni wa kuweka hapo pia. Mmoja wapo ya ugonjwa ambao mwenzako akigundulika kuwa pia ana ukimwi, utashauriwa kuwa usubiri ili aanze kupata ile tiba au kinga kwa ajili ya mwili wake mpaka hapo daktari atakapokuruhusu sasa muendelee kutumia ndoa, ndio utakapotumia. Tunaona pia wakati mwingine usiofaa kutumika kwa tendo la ndoa ni wakati mke akiwa mjamzito. Wakati mke akiwa mjamzito, tunaona kabisa hapo ni wakati ule ambao lazima baba atulie, baba awe mvumilivu wakati mke akiwa mjamzito. Haifai kutumia ndoa ikiwa ni hatari, kwa sababu unaweza kuharibu mimba kwa miezi 5 ya mwanzo. Kwa kufanya hivyo, kwa ile miezi 5 ya mwanzo unaweza ukaharibu mimba. Kwa hivyo waweza kutumia ndoa mara moja tu kwa juma au kuacha kabisa. Mara moja tu kwa juma au kuacha kabisa. Kwa wale ambao wanaona wanashindwa kabisa, basi wajitahidi wanatumia mara moja tu kwa juma au kuacha kabisa. Hii ni wakati mke akiwa mjamzito. Na wakati mwingine ambao pia hatutakiwi kutumia ndoa ni wakati ule ambao mama akiwa amejifungua mtoto amezaliwa. Mama akiwa amejifungua mtoto amezaliwa. Baada ya miezi 3 ya mwanzo haifai kabisa kutumia ndoa. Yaani ile miezi 3 mama amejifungua leo ndio siku ya kwanza, unahesabu mpaka inafika miezi 3 ya mwanzo, haifai kabisa kutumia ndoa, kwa sababu mke hupata madhara makubwa katika viungo vyake vya uzazi. Kwa sababu mwanamke hupata madhara makubwa katika viungo vyake vya uzazi. Hivyo inashauriwa baada ya miezi 4 au zaidi ya hapo kidogo, mnaweza mkaendelea na tendo hilo takatifu. Baada ya miezi 4 au mbele ya hapo kidogo, mnaweza kuendelea na tendo hilo takatifu. Hapo sasa mtakuwa mmeruhusiwa kutumia tendo hilo takatifu. Na tunaona kabisa hali hiyo itakusababishia wewe baba na mama kuilinda afya ya mama na mtoto. Hiyo itakusababishia wewe kuilinda mama, hali ya mama na mtoto. Hiyo ni nzuri kabisa na inashauriwa hivyo na wataalamu wetu wa afya. Tumsifu Yesu Kristo. Ninaamini kuwa umepata mambo yaliyo mazuri siku ya leo, umepata vitu vilivyo vizuri siku ya leo. Hivyo ninakushauri na ninawashauri wale ambao wameingia katika hali ile ya kutumia au kutumia uzazi wa mpango na wamekaa muda mrefu bila kupata watoto, Wafuate njia hizo au wapige simu kwa viongozi kwa ajili ya kupewa utaratibu wa maombi ya kufanya toba, kujitoa kwenye hali walioko nayo, na Mungu wa mbinguni ataenda kuwajalia watoto kama aishivyo Mungu. Na kwa upande wa wale walioko kwenye ndoa zaidi ya mwaka mmoja miwili, wametafuta mtoto hawajapata, pia tutafanya maombi kwa ajili ya kumwomba Mungu aachilie uzao, maana yeye katika pale bustani ya Edeni ametuahidi mwenyewe, twende tukazae tukaijaze dunia. Tutakaa pamoja, tutapigiana simu, tutakaa pamoja, wewe baba na mama, tutashauriana tufanye nini, maombi gani tufanye. Kama ni toba, tuanze kufanya toba, tujue labda ulitumiaga njia za uzazi wa mpango, tukusaidie vipi ili utoke kwenye tatizo hilo. Na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Twende tukamshukuru Mungu kwa ajili ya semina hii na tuhitimishe siku ya leo, tusubiri tena kwa siku nyingine ya kesho. Tumsifu Yesu Kristu na tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, tunakushukuru kwa ajili ya neema zako, tunakushukuru kwa kuwa umekuwa pamoja nasi katika semina yetu siku yetu hii ya tatu. Tunasema asante Mungu kwa upendo wako, tunaamini tumejifunza yaliyo mazuri kwako. Mungu, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi, ukatulinde, ukatusimamie, ukatuongoze katika yote. Ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina. Basi tumefika mwisho kwa semina yetu kwa siku ya leo. Niwakaribishe tena kwa siku nyingine, siku ya kesho. Mungu wa mbinguni awabariki sana na tuonane siku ya kesho. Tumsifu Yesu Kristo. Mwanafamilia wa Jerusalemu, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Ni siku nyingine, siku ya tatu ya semina yetu, siku iliyompendeza Mungu mimi na wewe kuisikiliza semina hii, kutafakari makuu ya Mungu, kuona ukuu wa Mungu. Hivyo inatupasa kumshukuru Mungu kwa neema na kibali chake. Ashangiliwe Mungu, atukuzwe Mungu. Ninawashukuru baadhi ya watu ambao wamekuwa wakipiga simu kwa ajili ya kutoa pongezi na shukrani kwa ajili ya semina inayoendelea. Naamini Mungu anawabariki na kuwakumbusha baadhi ya mambo ambayo mlikuwa mmeyasahau au mambo mapya kwa wale ambao wanaoingia kwenye ndoa au wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Mungu awabariki sana. Basi tuanze semina yetu kwa kusali kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako, kwa ajili ya neema na kibali chako siku ya leo. Tunasema asante Mungu kwa ajili umekuwa nasi siku zote mbili, hata sasa tuko siku ya tatu ya semina yetu. Mungu, tunakushukuru kwa jinsi ya pekee, maana wewe ni Mungu mwaminifu kwetu na ni Mungu usiyeshindwa. Tunatamani Mungu kukutana nawe katika ndoa zetu, ukituhudumia sawasawa na mpango wako na sawasawa na ulivyoanzisha ndoa wewe peke yako. Mungu kawe mhusika mkuu, asiwe ni binadamu bali wewe peke yako. Tunakurudishia sifa, enzi na utukufu, maana unastahili Mungu wetu. Amina, amina, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana mpendwa na Bwana wetu Yesu Kristo.